Naam, habari na karibu kwenye kipindi maalum kubwa zaidi. Tunaangazia tarehe 12 Januari ambapo ndipo mapinduzi matukufu ya Zanzibar yalifanyika mwaka 1964, ambapo chama cha ESP Afro Shirazi Party kupitia baba taifa la Zanzibar hayati Sheikh Abeid Amani Karume aliweza kufanya mapinduzi na kuwatoa Wazanzibari kwenye unyonge na kuwaleta kwenye furaha na kuwafanya kabati glass na kugonga cheers. Mimi naitwa Anania Junior, niko hapa na mzee wangu huyu mmoja kati ya wanahistoria wa kongwe kabisa katika taifa letu la Tanzania, Mr. Mohamed Said. Hapa na mzee wangu Mr. Mohamed Said Salim ambaye yeye atatupitisha kwa kina zaidi kuona historia ya Zanzibar, biashara ya utumwa, lakini hususan pia jambo hili ambalo ndio leo tarehe 12 Januari ambapo Zanzibar wanasherehekea miaka 61 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Salamu alaikum zangu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana, lakini pia mimi nikaribie rais hapa.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Naam.
Kwa haraka haraka nataka utupitishe kidogo kwenye historia ya Zanzibar. Kabla mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Zanzibar watu waliishi vipi? Zanzibar nini hasa kilikuwa kinafanyika pale?
Abdul Malik, nimependa ulivyofungua kipindi. Umefungua kwa shamra shamra, umefungua umechangamka na umezungumza maneno mazito, umezungumza kuhusu utukufu wa mapinduzi na ukasema Wazanzibari kutolewa kwenye unyonge, na ukasema wakagongesha glasi Kwa chia, wamefurahi.
Cheers.
Siku zote huwaambia vijana ambaye ndio nyinyi kuwa historia ya mapinduzi si nyepesi kama vile watu wanavyoidhania, kwa sababu mapinduzi yalikuja na umwagaji damu mkubwa sana ambao kwa hakika hapakuwa na sababu, kwa sababu mapinduzi yenyewe yalianza usiku wa manane, kufikia alfajiri serikali kuwa haipo. Sasa ungetegemea kuanzia pale salama haikupatikana katika mashamba kwa mashamba ambao wengi wakiishi Waarabu na wala si Waarabu matajiri, Waarabu wa kawaida tu. Na hapa nitakwambia kitu kingine ambacho nyinyi pengine hamkijui, ni kuwa unaona kitabu hiki kwa
Kwaheri mkononi, heri huru. Zanzibar na Mapinduzi na Afrabia.
Kitabu hiki ameandika Dr. Harith Ghassani na mimi nilikuwa msaidizi wake kwa takriban miaka 8 akifanya utafiti akaandika kitabu hiki. Mapinduzi haya yalipata nguvu zaidi kwa sababu lilitoka jeshi kutoka sehemu moja, kijiji kinaitwa Kipumbwi. Jirani na Kipumbwi kulikuwa na shamba la mkonge linaitwa Sakura. Pale waliwekewa kambi hapo Kipumbwi. Serikali ya Tanganyika iliweka kambi ya Wamakonde ambao waliwavusha kwenda Zanzibar. 61 kushiriki katika kupiga kura, 63 kupiga kura na 64 kushiriki kwenye mapinduzi yenyewe kwa silaha. Na hawa Wamakonde wa Kipumbwi hawa ndio waliua Waarabu wengi sana, kwa sababu wakati wanapanga mipango ya mapinduzi walijua itakuwa tabu sana kwa Mzanzibari kunyanyua panga akenda akamkata Mzanzibari mwenzake. Ikawa lazima walete watu ambao wataweza kuwafanyia kazi ile. Sasa kitabu hiki ndo kwa mara ya kwanza Dunia inaelezwa kuwa yale mapinduzi si kama Wazanzibari wenyewe waliamka. Hapana, kulikuwa na msaada mkubwa kutoka Tanganyika. Ni kisa kirefu. Sasa ninachotaka kuambia, nimekileta kisa hiki ni kuwa kuna watu tarehe 12 Januari unawakumbusha baba yake, mama yake, shangazi yake, mjomba wake ambao waliuliwa siku ile, na wameuliwa pasi na kosa lolote. Kuna kitabu hapa sijui kama kipo, ameandika Isa Nasor Ismaili, Kinyang'anyiro cha Zanzibar, kitabu maarufu, kipo katika vitabu vyangu hapa. Yeye babake aliuliwa huko shamba na mwili wake ulitiwa kwenye kisima. Afu miaka mingi ikapita, Isa Nasor Ismaili aliondoka hapa kaja Dar es Salaam, afu alikwenda Arabuni, alikuwa Omani. Mimi nimekutana naye usiku wa macho. Akawa anataka kukifufua kile kisima ili kisaidie jamaa zake maji. Miaka mingi imepita na watu wanajaribu kusahau mambo hayo. Jamaa wakamwambia, Sheikh Isa, hicho kisima kiwache kama kilivyo.
Kwa nini?
Kwani hapo ndipo alipozikwa baba yako. Alipokwisha kuuliwa walimtumbukiza mle, sisi tunajua. Kwa hiyo usifukue tena hapo, kiwache kisima kiwa kitoe maji. Ukitaka tuchimbie kisima mahali pengine. Sasa hii ndio historia ya mapinduzi. Naona uso wako umekubadilika, kwa nimekuletea picha ambayo wewe hukuwa unaifahamu. Basi mimi nitasimama hapa.
Asante. Mimi nataka kufahamu hasa nini dhamira ya mapinduzi. Ilikuwa ni kukomesha utawala wa kisultani Zanzibar, ama kulikuwa kuna dhamira nyingine ambayo labda mamia na maelfu ya Watanzania na Wazanzibari hawaijui?
Mimi nilikuwa na baba yangu, Mungu amrehemu, Ahmed Rashid Ali, amefariki. Unajua swali si tukusema baba, mimi nakutoa mtoto kwa sababu baba yako Anania alikuwa rafiki yangu, nakutoa mwanangu. Ndio mila zetu. Na mzee Ahmed Rashid Ali namuita baba kwa sababu ni mtu mzima. Umri wa baba yangu. Ahmed Rashid Ali ananihadithia mimi. Yeye Mzanzibari na anatoka ufalme Saadani, ukoo wa kifalme. Anasema Zanzibar, yeye na rafiki yake mmoja kimuita, akiitwa rafiki yake aitwa Ahmed Said Harusi, Arabu hawa. Ali Arabu, lakini yeye haikutoka ile, huoni ile rangi, lakini ana asilia na ni katika falme, katika ukoo wa kisultani. Asema mimi na rafiki yangu Ahmed Said Harusi, walikuwa wanamuita jina la utani Babanga. Asema mwaka 1950 sisi tulifungua chama tuna kikaitwa Haki za Binadamu. Unaweza kusema ndio chama cha kwanza cha siasa Zanzibar,
Haki za Binadamu.
Haki za Binadamu. Lakini ukiona mahali popote kimeanzishwa kwa sababu kilianzishwa na watoto wadogo, vijana. Na siku moja nilikuwa nafanya mahojiano na mtu kutoka Zanzibar, akanambia, Mohamed, hicho chama si tukijua, wazee wakakiita chama cha wenda azimu. Bamanga yeye katika ujana wake, katika utoto wake yeye alikuwa boxer, akipigana na famili yao. Huyo babake Said Harusi alikuwa ni district commissioner, Mwarabu, Mwomani huyo. Lakini mwanaye alikuwa sana akizungumza kuwa Waarabu wanawatesa Waafrika. Na Ahmed Rashid Ali alikuwa na fikra hiyo hiyo, ndio akaamua kuleta haki za binadamu. Sababu gani? Wanasema Waafrika wao kazi yao wakwezi na kufanyishwa kazi kwenye mashamba ya karafuu, na wanachokipata kitu kidogo, na mashamba yote hayo Yalikuwa chini ya Waarabu na Wahindi. Sasa kwa kifupisha hichi kisa, siku moja wao walikuwa watu walikuwa watundu hawa, ndio maana wakaitwa wendawazimu, wakatengeneza waraka bwana, waraka wanampelekea British resident kama governor vile, anamwambia bwana, haya mambo ya kutesa Afrika yakome, iwe ndio mwisho, vinginevyo sisi tutakuja kufanya jambo hapa, nyinyi wenyewe mtashangaa. Asema watu wanaokota mbata mara tatu kwa mwaka, Wahindi wanauza nje na Waarabu wanapata mapesa, Waafrika wanazidi tu kukandamizwa. Wanasema katika barua. Halafu sasa wakasema tunakupeni onyo, lakini kitu cha kustaajabu, namuuliza Mzee Rashadi, mbona nyinyi mnazungumza Wahindi, mnazungumza Waarabu? Akisema hawa ndio sisi tulikuwa tunawaona wana mali. Waingereza wanastawala wakoloni, lakini si hatuwaoni katika mali wakati nini, tunaona kama watawala tu. Sisi hasira zetu zote tumezielekeza. Alafu ilikuwa usiku. Haya makaratasi wakayagawa usiku mpaka ndani ya sultani Khalifa, kwenye kasri ya resident, kwenye kasri ya resident nani, mkuu wa serikali ya Uingereza, wakagawa mpaka kwenye kasri ya mfalme Sultan Khalifa bin Harubu. Nani anaweza kufanya jambo kama hili? Nyingi makaratasi mengine wakawa wanayatumbukiza kwenye magari usiku, wanaweka kwenye magari, wamepeleka hii Mwera, wamepeleka Tunguu, wamepeleka Tumbatu, wamepeleka mjini, Vikokotoni, Kizimkazi, Makunduchi, kote huko. Asubuhi watu wanaamka bwana, wamepigwa na butwaa na hofu. Jambo kama lile halikuwahi kutokea. Nimekuletea kisa hiki ili uone fikra ya Zanzibar iliyokuwepo wakati ule, kwa watu wanaona Waafrika kuwa wanadhulumiwa. Na kuna kitu kimoja nitakueleza. Amri Rashid Ali, mimi ni katika watu wamenisaidia sana katika kuandika historia ya kitabu hiki cha Abdul Said. Ni mmoja wa watu ambao wamenipa habari nyingi, lakini ananiambia Mohamed, mimi kwa sani yako usinitaji mahali popote,
Lakini kwa nini leo unamtaja hapa?
kwa sababu ameshafariki. Sasa nilipomaliza kitabu nikamuomba Mzee Rashadi tuandike historia yako, alikuwa na vitu vingi sana. Akaniambia Mohamed, mimi sina cha kusema, lakini mimi naona kuwa najua. Simuona maneno kwa hadithi haya. Siku hiyo amenikubalia bwana. Nakumbuka ilikuwa muda kama huu, mimi nimetoka Tanga nakuja, kila nikijua Dar es Salaam lazima nitakuwa nyumbani kwake. Alikuwa anakaa Upanga pale Al Hassan Road. Akasema Mohamed, tuandike. Tunaanza lini? Kama tunaanza sasa hivi. Nilikuwa nina bahasha A4 ile, nikaigeuza, nikaanza kuweka notes zangu pale. Ndio haya ananieleza haya. Mimi nimetoka nimerudi Tanga. Haikupita hata wiki napokea simu, Ahmed Rashid Ali amekufa Aga Khan hospitali. Historia hii anakwenda nayo kaburini Mzee Rashad ya Rabbi. Nifanye nini mimi? Wakati huo nilikuwa na tafsiri hichi kitabu kilikuwa kwa Kiingereza. Kitabu kiliandikwa kwa Kiingereza. Na tafsiri sasa kitabu. Nikasema bwana, mimi nitaweka sura moja ya Ahmed Rashid Ali na rafiki yake bwana Bamanga. Lazima nihadithie historia yao.
Ukienda kwenye kitabu hiki utakuta haya ninayokueleza yapo, lakini kwa urefu kabisa. Nini kilitokea? Maana ilibidi walikamatwa hawa. Walikamatwa. Lakini hiyo tutakuwa tumetoka kwenye maudhui yetu. Kwa hiyo nitakwambia kwa hii ndio picha ambayo ilikuwepo ya Zanzibar. Na mimi nimekuletea hii kutoka kwa Wazanzibari wenyewe, wanasema ilikuwa hivi. Achilia mbali, ukisoma kitabu hiki ni riwaya ya Shafi Adam Shafu, Vuta Nikuvute, na wametengeneza filamu hii, utaona ile hali ya Zanzibar ilikuwa vipi.
Sawa. Mimi Mr. Mohamed nataka kufahamu jambo moja.
Naam.
Afro Shirazi Party kupitia hayati Mzee Abeid Amani Karume, wao ndio walifanya mapinduzi, lakini juzi nilikuwa na msikiliza mmoja kati ya wanahistoria wa Kongo na visiwani Zanzibar, Ali Mzee Ali kama sijakosea, anasema kwamba mpaka saa 5 usiku yeye alikuwa na Mzee Karume nyumbani kwake pale Kisimajongoo, lakini mapinduzi baadaye akaja kutokea saa 6 mpaka saa 8.
maarufu,
Hapa kidogo ilinichanganya, nikasema nikikutana na wewe nitakuuliza hili, labda uniambie ilikuwaje.
Abdul Malik, historia ya Zanzibar ina mengi kama hayo ambayo unasema ilikuwa vipi, kwa sababu watu wengi wanasema kuwa Karume hakuwepo siku ile ya mapinduzi, alikuwa Dar es Salaam. Kwenye kitabu hiki Harith Ghassani anamuoji Mzee Shebe. Mzee Shebe yeye alikuwa nahodha wa boti ya Myahudi mmoja, alikuwa na hoteli kule Kunduchi hapa. Mzee Shebe, ukisoma kitabu utakuta anamwambia Harith Ghassani, mimi nimeletewa watu tuwe niwapeleke Zanzibar siku ya pili ya mapinduzi mchana, yani asubuhi ile, mapinduzi ya usiku. Mimi naendesha, niko mbele kule, kuna sauti nazisikia nyuma. Sauti mojawapo ambayo nimesikia ni ya Mzee Karume, sauti nyingine ya Hanga, Abdalla Kassim Hanga, na sauti ya tatu kuna namsikia Babu.
Abdalla Kassim Hanga,
Na huwezi kusema Mzee Shebe hawajui watu, ndio watu ambao anakutana nao kila siku. Lakini Ali Mzee Ali anasema mpaka 5 usiku anaye pale. Mimi nakwambia muamini Ali Mzee Ali, amini kauli yake. Ali Mzee Ali mimi ni mwalimu wangu, ana mengi anayoyajua.
Kwa hiyo niamini kwamba alikuwa naye yeye na Mzee Karume hakwenda kushiriki.
Ngoja nimalize. Kuna uvumi kuwa Karume alikuwa akija Dar es Salaam analala nyumbani kwa Abba Sykes ambaye alikuwa regional commissioner wa Eastern Region wa Dar es Salaam hapa. Lakini mimi naweza kusema umri wangu wote mimi nilikuwa na Bwana Basi mpaka nakufa. Ulikuwa ukileta story ya Zanzibar utaona hana raha. Hana raha.
Kwa nini labda ilikuwa hivyo?
Nitakueleza. Na Mzee Shebe hawezi kutunga kwa sababu siku hiyo watu wamemuona Karume sasa anakwenda Raha Leo, ndiko walipowekwa watu wengi pale, Waarabu waliokamatwa ni waliowekwa pale, watu wa Zanzibar National Party Hizbu walikuwa pale pamoja kina Al-Muhsini mwenyewe akimuita Zaimu, yani kiongozi wako pale. Kwa hiyo kuwa inawezekana kwa ile 5 usiku ndo sasa bado labda saa 1 inafika 6 kamili kipindi, wanaambia Mzee Karume ondoka, tukifele sisi wasije kukukamata hapa, huwezi kujua atakufanya nini.
6 kamili,
Wamekukamata, umewekwa jela, itakuwa salama, itabidi uende, maanake ndio uhaini, kosa ya uhaini. Na uhaini hukumu yake ni kitanzi tu. Wewe ondoka bwana. Inawezekana usiku ule aliondoka na alfajiri akarejea, inawezekana. Lakini iko siku Ali Mzee Ali atatuambia. Nimeshamsikia pia Mama Futa Karume anasema mimi nilikuwa naye mzee. Kwa hiyo ni moja katika historia nyingi za Zanzibar ambazo zinatutatanisha. Lakini mimi nakwambia muamini Ali Mzee Ali, mimi namwamini kwa mengi. Ni mtu alikuwepo toka siku ya kwanza, kayaona yote kwa macho yake. Nadhani nimekujibu vizuri Abdul Malik.
Asante. Kumbuka kwamba tuko hapa tunazungumza na Mr. Mohamed Said Salum, yeye anatupatia historia kidogo ya mapinduzi ya Zanzibar na namna vile ambavyo Wazanzibari walivyokuwa wakiishi. Mimi nataka nifahamu kitu kimoja mzee wangu.
Naam.
Kuna watu kama akina John Okello wametajwa sana katika historia ya mapinduzi ya Zanzibar.
Nilijua utakuja na Okello.
Hawa watu wametajwa sana katika historia ya Zanzibar.
Nilijua utakuja na Okello.
Okay.
Hawezi kutokosa kuja Okello.
Hivi ni kwa nini John Okello amehusishwa sana na historia ya mapinduzi ya Zanzibar? Na huyu John Okello ni nani na alitokea wapi?
Mimi nilikwenda Pemba miaka kama miwili iliyopita. Nimekwenda kwa makusudio, alinikaribisha rafiki yangu. Akaniambia, Mohamed, mimi simjui, yuko Dubai. Akaniandikia, sasa Mohamed, unaandika sana baada ya Zanzibar. Mbona si Pemba umetusahau bwana? Mimi nakukaribisha, hebu uje tutembee Pemba. Njoo tutembee. Mimi nikaenda, akanipokea vizuri sana bwana. Na yeye anakwenda na kurudi. Akanitembeza. Akaniambia leo nataka nikupeleke kwa familia ambayo ilimpokea Okello na uone pale alipoishi Okello alipokuja Pemba. Hii ni familia ya kina Mazrui, familia kubwa sana. Na hao ndio walikuwa viongozi wa Pemba, serikali.
Na Okello asili yake ni wapi?
Uganda.
Uganda.
Kafika pale Okello, nadhani ilikuwa ile kwa mwaka 59, kaja pale anafanya kazi ya kibarua. Na hao akina Mazrui walikuwa wanajenga shule, ipo mpaka leo. Na Okello alikuwa anafanya kazi kwao kama mvunja kokoto.
Kwa hiyo mama bado tunaaminishwa tunaambiwa kwamba John Okello ni polisi.
Subiri, sijamaliza. Subiri, hapana, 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 subiri. Wakanionyesha, sema hapa kulikuwa na banda, sasa hivi limeanguka. Nasema ile banda lilikuwa kila watu wakija kufanya kazi tunaweka hapa. Lakini Okello akatuaga, akasema na alikuwa na Zanzibar kwenda kutaraza, kujaribu kutafuta kuboresha maisha yake. Na tumeishi naye hapa kwa salama. Sasa Okello mwenyewe baada ya mapinduzi alirudi Pemba kwa mzee wake Mazrui. Wana na hadithi anasema tena, anahadithia mjukuu. Anasema siku hiyo sisi tuko pale nyumbani, tumekaa msikitini baada ya kuswali Ijumaa, tumekaa pale, ananihadithia mimi na rafiki yangu. Anasema Okello amekuja na walinzi wake. Yuko wapi mama? Yuko wapi mzee Mazrui? Yuko wapi? Wote pale wamekuja bwana, wamekumbatiana, wamezungumza. Maana huyu alitoka hapa Mponda kokoto,
Kokoto. Leo anarudi
anarudi leo na walinzi. Afu watoto kuona wale, maana amekuja na walinzi wale walikuwa na sten gun, wakaiweka pale uwanjani, wakawa wanapiga risasi juu. Nasema watoto wamefurahi. Anawaambia watu wa Pemba, sema jamani, unaona hawa mimi wazee wangu mimi wamenipokea hapa, nimeishi nao kwa hisani kubwa. Wallahi anasema mimi na nyinyi nakuombeni muheshimu hawa. Wakati wa hao tena hawana nguvu, ndio mapinduzi, hawana chochote maskini. Hawa muheshimu. Nini maana yake? Hawakupata kumnyanyasa.
Japokuwa walikuwa ni Waarabu.
Ingawa walikuwa Arabu, walimpokea wakampa mahali pa kukaa na wakampa kazi. Sasa turudi kwa wale viongozi wa mapinduzi wenyewe.
Nilikuwa nakuja huko Mr. Mohamed, nataka kufahamu mtu kama Saidi Washoto, akina Bavuai, akina Thabit Kombo na akina Kasim Abdullah Hanga. Hawa ni watu ambao nakuwa nimewasikia sana na lakini hawatajwi sana kwenye historia ya mapinduzi.
Nimefurahi umemtaja Saidi Washoto. Saidi Washoto ana mwanaye anaitwa Mansur. Mimi nimejuana naye labda kama miezi 6 iliyopita. Lakini siku moja kaniona katika hoteli yao. Yeye wana hoteli pale.
Passing show pale Malindi.
Ukaenda kumwona pale Mansur, unamfahamu wewe?
Hapana, mimi nimesoma na mjukuu wa Shoto naye anaitwa Saidi Washoto.
Yuko pale Mansur. Umri wenu kijana. Akanijia akanitolea salamu kwa bashasha. Sasa Mohamed unijui mimi? Nikamwambia hapana, akamwambia mimi naitwa Mansur. Mansur na akamwambia naitwa Mansur Said Washoto. Basi ikawa hata juzi nilikuwa Zanzibar tunaandikiana. Nimeleta hii uone kuwa hali ilivyokuwa imebadilika. Hali imebadilika. Na Mansuri yeye ni kijana kama nyinyi. Nadhani historia hii vile vile anaijua na angependa kujua zaidi. Na lazima atajua zaidi kwa sababu yeye babake ameshiriki katika sasa wakati Dr. Harith Ghassany anawahoji wale waliopindua wenyewe, Okello, hebu niambieni nani Okello? Sasa wanampa jibu. Wasema Okello manake mapinduzi kila mtu aliingia.
Nafasi yake.
Kila mtu aliingia mle. Na kwa sababu hakuchukua muda mrefu, hapakuwa na heka heka kubwa ya kumtia mtu hofu. Na ni kama vile ilikuwa ya upande mmoja, kwa sababu Zanzibar hakukuwa na jeshi. Kusema hili ni jeshi la Zanzibar, na polisi. Kwa muda likawa hata kufika alfajiri likawa wameshindwa pale. Ngome ya mwisho naweza kusema ni Malindi police station pale.
Station.
Ukienda passing show unaiona ile pale. Sasa wanasema sisi huyu Okello tulimchukua akatangaza mapinduzi kwa serikali imeanguka. Tulivutiwa sisi na ile lafidhi yake. Kwa huyu akisema, akitoa tangazo kwenye radio Sauti ya Unguja, kila mtu atashtuka.
Huyu ni nani?
Huyu ni nani? Mbona hiki Kiswahili hatukielewi? Hofu itazidi kuwa kubwa na sisi tutazidi kujiimarisha. Lakini Dr. Harith Ghassany anasema, wenyewe anasema sisi tulimvika blanketi Okello. Unajua maana kuvikwa blanketi? Yaani kama vile umemvika kikaba cha kilemba cha ukoka, na yeye akajiita yeye ni field marshal. Na akasema hakika wewe ni field marshal. Sijui mpaka hapo kama imetosha ama unataka niendelee zaidi.
Nimeelewa, asante. Na ndio uzuri kukutana na mtu kama wewe
Sasa leo mimi ucheka watu wanafanya ushindani kuwa lazima ya mapinduzi, baba wa mapinduzi John Okello. Kwa hiyo wanaona kuwa hawa watu wa Zanzibar hawawezi kufanya. Lakini baba mapinduzi atakuwa John Okello. Kassim Hanga atakuwa nani? Na Kassim Hanga nani alimpa nguvu? Julius Nyerere mwalimu ndio aliweka jeshi hapa Kipumbwi. Na hii kauli kila siku narudia. Mimi ndio nilimpeleka Harith Ghassany. Samahani nimesema mimi kama vile kuelewa tu tulikuwa sote. Lakini mtu aliyotupeleka Kipumbwi anaitwa Mohamed Omari Mkwawa. Wakati huo nadhani alikuwa umri kama wako wewe. Mohamed Omari Mkwawa alifanya kazi Pemba. Mdigo huyo, hii Mkwawa ni upande wa mamake. Lakini anasema mimi mamangu, babangu alikubaliana mimi nichukua ubini wa wajomba zangu, ajua utakuja kunisaidia katika maisha.
Watu wakiona je Mkwawa wanaogopa, wanajua huyu anatoka familia kubwa. Kati ya sisi Wadigo, mimi nimechukua ubini kutoka kwa upande wa mama yangu. Ndio maana naitwa Mkwawa mimi. Kwa sababu Adam Sapi Mkwawa mimi ni mjomba wangu, ni ndugu ya mama yangu. Lakini mimi babangu ni Mdigo. Mzee Mohamed Omar Mkwawa, siku moja tumekaa barazani Tanga. Unajua Waswahili, mimi nimekuja pale niliingiliana sana na wenyeji. Unajua ukishaingia msikitini kuswali watu wasema tena nakwenda pa msikitini kuna gari kubwa sana maki huyu katoka wapi mtoto huyu? Nilikuwa kijana nakwambia habari karibu miaka 20 30 iliyopita, nikipaki ile gari langu pa pembeni, nasema huyu nani huyu?
Eh.
Kwa hiyo watu wanakupenda sasa, wanakuja kuswali hapa. Kwa hiyo nikamzoea na mzee Mkwawa. Siku moja tumekaa akaniambia, Mohamed, mimi alipojua mimi napenda historia, akaniambia mimi nikwambia habari zangu wewe utaamini. Mzee Mkwawa, una habari gani? Sasa mimi nifanya makubwa nchi hii. Makubwa wapi mzee Mkwawa? Akasema mimi ndio niliwavusha wa Makonde kwenda Zanzibar kumpindua Jamshid. Unajua watu wa mapinduzi wao, ile serikali ya Mtu wala watu wa mapinduzi. Oh, vibaraka wote wale, sisi huyu tulikuwa tunamtaka huyu. Tumempindua Jamshid sisi hapa. Sasa vipi? Anaambia mimi ndio nilikuwa kiongozi, mimi na Victor Mkelo. Kipumbwi hapo. Wala wakati sijafika Kipumbwi, tumeweka kambi pale sisi. Mimi ile akili ya kiutafiti pale pale kengele zinagonga ngenge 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 ngenge. Hapa kuna jambo kubwa linakuja hapa ngenge ngenge ngenge. Asema mimi sasa tu kwa kifupi kwa sababu itakuwa ndefu sana. Asema mimi palitokea kubishana maneno na watu wa SP, wa watu wa Hizbu Pemba. Mimi wakati huo nilikuwa nafanya kazi ya kujenga, yeye fundi mwashi. Na walipata kandarasi akawa wanajenga shule hizi. Kijana mdogo na mapesa yuko SP. Akasema baada ya hapo wakanifuata nyumbani bwana, wakanipiga mimi. Lakini sio tu kunipiga tu, wakachukua pilipili wakanitia machoni, mdomoni kote. Sasa mimi nilivimba hivi. Nipelekwa hospitali mimi. Utaona ule uadui uliokuwepo baina ya hivi vyama viwili. Sasa nipelekwa hospitali, kijana daktari alinitibia mimi, kijana wa Kiarabu. Nilipopona akaniambia, Mkwawa, ninakuomba ondoka hapa, watakuja kukuua. Ondoka kabisa hapa, rudi kwenu. Anasema mimi nafika Tanga tu bwana. Siku zile jahazi tu hizi unakatiza za wavuvi mpaka Tanga. Anasema watu wa intelligence usalama hapa wamenidaka bandarini. Mimi nasema ndani ya nafsi yangu, huyu bwana, huyu mzee anasema kweli. Sasa ananitajia majina ya watu sasa. Ndio pale mimi nikajua huyu hajikuzi tu kwa sababu nimeona huyu haya mambo kafanya kweli. Asema mimi Ali Mwinyitambwe hapa alikuwa ndio district commissioner. Akaniambia wewe bwana, tuna kazi tunataka kukupa Pemba na Zanzibar. Kazi gani? Wakamwambia. Akasema ni jambo kubwa bwana, lazima babangu ajue. Si unajua ukulelewa kwa adabu na kwa wewe utafanya jambo kubwa kama lile. Akamwambia bwana, mpaka babangu ajue hili. Sasa tutazungumza na babako. Ananiambia mzee anasema baba akasema mradi ili jambo analokutuma ni la kusaidia Waafrika. Mwanangu, mko radhi, una radhi yangu, nenda kafanye. Regional Commissioner alikuwa mtu mmoja anaitwa Jumanne Abdalla. Basi bwana akasema mimi nikarudishwa, nikarudi sasa nikaenda Zanzibar. Afro Shirazi mimi. Ananiambia Mohamed, mimi Karume, mimi mtu wangu Karume nazungumza naye kana nazungumza na wewe. Tena Karume akanipa jina mimi. Akaniambia wewe jina lako Tindo wewe. Unajua Tindo? Tindo kazi ya kuvunja mawe. Nikamwambia mzee kwani akakupa Tindo? Akasema naam. Mahali popote pagumu mimi nilikuwa nakwenda.
Anasema unazania SP peke yao ungeweza kupindua Jamshidi? Tulitia jeshi sisi la Makonde pale bwana. Sasa Mungu ana shani yake bwana. Mimi mwaka 99 nimekwenda zangu Maskati. Tena kuna rafiki yangu kanunua kitabu hiki, lakini hiyo kopi ya kwanza toka mwaka 98, si kopi hii, ili ni toleo la pili Kiingereza. Akaniambia mimi bwana na rafiki yangu bwana nimesoma naye American University Cairo. Nataka kitabu hiki bwana umpe, jina lake anaitwa Harith Ghassani, mpelekee hiki kitabu. Mimi nilipofika nimekwenda Maskati, kanialika Ali Muhsin Barwani. Sijui kama unamjua Ali Muhsin Barwani. Ali Muhsin Barwani yeye ni katika viongozi wa Zanzibar Nationalist Party. Nacho kitabu chake hapa, Conflict and Harmony in Zanzibar. Kwanza hichi kitabu kilikuja unakiona hichi kitabu? Hii photocopy ya kwanza kimetoka, aliandika kwa Kiingereza. Hapo naona hii unaona ni photocopy hii. Kanipa nani? Kanipa Ahmad Rashad Ali. Unamkumbuka Ahmad Rashad Ali?
Tulimuongelea huku nyuma.
Hii naiweka, hii simpi mtu hii. Nimeandika hapa kutoka kwa Ahmad Rashad Ali tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka wa 99 Dar es Salaam. Tena kile kitabu anacho yeye, kaniambia Mohamed, kitabu kisikupu katoa photocopy sija kukazama nacho. Mguu kwa mguu. Kulikuwa na stationery office moja pale karibu na kwa Bakhresa roundabout pale. Jamhuri mwisho kabisa pale. Huku kuna Bakhresa, huku nadhani Mkwepu ile. Inaitwa Topaz. Tumekwenda pale tumetoa photocopy. Nikakiandika nacho paka ndo namsoma sasa, namjua Ali Muhsin Barwani nani. Ndo ninakwenda mimi Maskati nishamjua Ali Muhsin huyu.
Maskati.
Na yeye kanialika mimi Maskati baada ya kusoma kitabu.
Yuko hai ama
Amefariki. Kanialika Maskati baada ya kusoma kitabu hiki cha Abdul Said. Akasema mimi ningependa kumuona huyu kijana. Akaambiwa wanaye wakaniletea tiketi, mimi nikaenda kumuona. Ndio nimekwenda na kitabu hiki nampelekea Harith Ghassani nyumbani kwake. Harith tumependana, wanasema Waingereza wanasema love at first sight. Tumependana siku ya kwanza, mimi nagonga, mwenyeji wangu anagonga mlango, anakuja Harith kutufungulia geti la. Mimi kwa maskara nikamgeukia mgeni wangu, amefariki maskini, akaitwa Abdullah Amuru. Nikamwambia Amuru, vipi bwana? Ghassani, Dr. Ghassani. Sasa Dr. Ghassani mwenyewe ndio huyu hapa. Ndio huyu Dr. Ghassani. Sasa yeye akajua kani maskara, akasema bwana, wana kutisha zana jitu kubwa ndio mimi bwana. Nikambariki. Katika mazungumzo tumekaa tu, akaniambia Mohamed, mimi na nia ya kuandika historia ya Zanzibar. Mimi nikamwambia bwana, kama unaandika historia ya Zanzibar, mimi nakuomba uje Tanga na mzee wangu bwana, yeye kashiriki kwenye mapinduzi, anaitwa Mohamed Omar Mkwawa, nataka uje bwana uzungumze naye. Hiyo 99 2003 nadhani yeye ilikuwa kishaanza kuandika tena hapo. Amekuja Tanga bwana, nikamkutanisha na Mohamed Omar Mkwawa. Hatuwezi kwenda sana humu, itakuwa ile mapinduzi yenyewe tunatoka.
Tunatoka.
Lakini kumalizia ni kuwa ndio Mkwawa akatuchukua mimi na Harith Ghassani mpaka Kipumbwi, akatuonesha ule uwanja ambao walikuwa na zoezi wale Makonde, akatuonesha na nyumba Sakura ile shamba la Mkonge ambalo alikuwa anakaa pale, na akatupeleka mpaka kwa Victor Mkelo, ndio alikuwa kiongozi wa kata Mkonge, tukazungumza naye. Kwa hiyo kwa kiasi fulani mapinduzi, usiseme mimi natamba hapa, naijua kwa kiasi kuwa nimeshiriki kwenye utafiti wake.